Huwa al-imamuna ash-Shafi'i, huyu ndiyo al-imamuna ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi. Sawa, ni miongoni mwa akabiri al-awliya al-arifin. Namzungumza al-Imamu Shafi'i hapa rahmatullahi alayhi, alikuwa ni sufi sawa, arifu billah, ni sufi, ni mcha Mungu, ni wali wa Mwenyezi Mungu. Ni nani anayepinga alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi kwamba hakuwa sufi? Ni nani? Nyosha kidole ni kupasue pasue na hoja sasa hivi. Ni nani mwenye uwezo? Ni nani mwenye pawa? Ni nani mwenye msuli? Lakini pia ni nani mwenye mishipa ya kuitunyisha atuambie Imamu Shafi hakuwa sufi? Ni nani? Uwe umechanganyikiwa labda, sawa, uwe umechanganyikiwa labda, na ni vitabu ndio vinaandika. Una uwezo wa kusema Imamu Shafi hakuwa sufi. Imamu hakuwa sufi, kakwambia nani? Imamu Shafi alikuwa ni miongoni mwa ulamai sufiyina, miongoni mwa wanawachuoni wa kitasawufi, min ahli tasawufi ni jumla ya Imamu na Shafii rahmatullah. Kitabu kinaandika ni miongoni mwa ahadi ya akabiri al-awliyai al-arifin, mawali watambuzi kwa maana ya masufi, ni ahadu arkani hadha dini almubin, ni mmoja katika nguzo anayetegemeka katika hii dini ya Mwenyezi Mungu. Upande gani? Tizama katika majalati sawa, asharia, mapito yake ni miongoni mwa arbatul aima almujtahidin, alimamu na Shafii rahmatullahi alayhi. Nasema hivi, ni nani anayepinga? Shekhe, hivi ni vitabu naandika, hebu wasogezee kamera, kwa sababu kuna watu wengine ni vipofu wa maarifa na ufahamu kadhalika. Sikwambii macho hayaoni, lakini pia ni makfufu albasari, watu hawaoni. Hichi ni kitabu, watu tunatoa vitu katika vitabu hivi, ni vitabu. Acheni ubakhili, nunueni hivi vitabu. Shekhe, waonyeshe hichi kitabu Jamiu Karamati, sawa, al-Awliya, Jamiu Karamati al-Awliya, hichi hapa. Hii ni juzu ya kwanza, viko kama vitatu vikubwa kama hivi, sawa. Hivi vyote vinazungumza karama za mawali tu ndani. Sasa watu kwanza ni mabakhili, hawanunui vitabu, kisha hujasema tu haifai, hakuwa na karama Imam Shafi si sufi. Eh bwana we, zipo zinachaji Imam Shafi asiwe sufi. Wewe ni nani yani? Man anta, yani kumfanya Imam Shafi asiwe sufi, wewe ni nani? Una hoja gani yani, wakati vitabu vinazungumza kuwa sufi? Wali wa mtu haupatikani mpaka uwe sawa, ni mwanatasawufu wa hakika, sio rusumi sawa, wala sio sufiyatul arzaki, we ni sufiyatun haqiqi. Sikiliza, huyo ni Imamu Shafi, vitabu vinaandika, na leo nitazungumza karama zake, min karamati al-awliya za alimamu na Shafi. Imamu Shafi huyu sawa, wa huwa alimu Quraish alladhi malaa tibaqa al-ardi ilman, ndiyo huyu ambaye leo tunajivunia tunaijua sheria katika upande wa madhhabi yake alimamu Shafi iliyojaa katika hii alami dunia. Bila shaka kazi amefanya alimamu na Ashafii rahmatullahi alayhi. Namzungumza wali wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa karama zake ni kuwa yeye alimamu Shafii kana ya'lamu alghaiba, alikuwa anajua ghaibu Imamu Shafii. Wama ya'lamu alghaiba illa huwa. Watu wanakuja haiwezekani kwako, lakini kwa mawali inawezekana kujua ghaib. Shika kipengele cha biwasitati, sawa, anayejua ghaibu kwa kufunuliwa na Mwenyezi Mungu, sio automatic tu. Ni mtu kuwa wali, Allah anawafunulia vitu hawa, sawa. Masalatul ghaibia, kama mtume alikuwa ya'lamul ghaiba, lakini kupitia majali, kupitia mfumo na mafundisho, lakini pia na utaka wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tunamkuta alimamu Shafi anajua ghaib, sidhani kama kuna mmoja wetu anaweza akasema mtume alikuwa anajua ghaib kwa kufunuliwa na Mwenyezi Mungu. Na Imamu Shafi anazungumzia masala ya ghaib kwa kufunuliwa na Mwenyezi Mungu, ikiwa ni karama au muujiza, ikiwa ni karama au muujiza. Kwa Imamu Shafi hapa anawatabiria watu kwamba ya aba ay Yaquba, mzee Yaquba wewe, sawa, fatamutu fi quyudika, utakufa vibaya mzee, sawa. Kwa maana halul fitna.
Sawa, umuri alhaditha, utakufa vibaya mzee, kwa kuwa makini mzee Yaqub. Anamwambia ya Muzakki, wewe fayakun laka bimisran hunatun wa huna, sawa, ni majazi mbalighi, sawa, yani alistila walhudhur lidhulmi, watu sawa. Anaambiwa huyu ya Muzakki, wewe katika mji wa Misra ndiyo sawa, utakuwa ni mtu wa fitna na mambo ya kuzushazusha tu katika mji wa Misra. Anatabiriwa karama hizo, sawa. Lakini ya Abdal Hakim, Abdal Hakim, wewe tarjiu ila madhhabi abika. Hapa walimkuta Alimamu Shafi akawa anawaambia, lama ihtudhira dakhala alayhi ashabuhu, wakati wa maisha yake Alimamu Shafi, mwishoni mwa maisha yake, hao mabwana walimfuata, akaanza kuambia, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, wewe utakuwa hivi, lakini hata elimu yangu nilionayo mimi itasambazwa na mtu huyu hapa. Alimtaja Alimamu Shafii, anaitwa Rabiu. Huyu Rabiu ndiyo aliyoitawanya ilmu ya Alimamu Shafii, akimtabiria wewe utakuwa ni anfauhum li fi nashri lkutubi, katika kutandaza vitabu, kuvitawanya vitabu, kazi yako itakuwa ni hiyo. Wanasema wanawachuoni, fakana kama qala, ikawa kama alivyosema alimamu Shafi. Kwa hiyo kana ya'lamu lghaiba, kwa maana hizi ni karama za mawalii, kafunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yajayo, mambo ya mbele yatakuwaje. Wewe nakutabiria utakuwa hivi, wewe nitakutabiria. Ni ucha Mungu na ilmu laduni ndio zinazofanya kazi kwenye hayo. Huyu ni alimamu Shafii. Ziko nyingi karama zake humu ndani, ziko nyingi sawa. Hii buku hii ziko nyingi, Shekhe, waonyeshe watu, ziko nyingi hizi karama, lakini nataka leo tuanze na hii ya kwamba alimamu Shafii katika jumla ya karama zake ni kujua ghaibu. Katika jumla ya karama ambazo Mwenyezi Mungu alimpa ni kujua ghaibu. Sasa sikwambii Bwana Mtume Muhammad alikuwa nani, naona.